Vipi wewe?
Mkuu.
Wenzio wako wapi? Haya, tulia, tulia, tuliza mapepe.
Sijawaona mkuu. Haya mkuu, haya mkuu.
Haya, kaa hapa.
Haya, asante mkuu. Haya mkuu.
Tulia.
Haya poa mkuu. Poa.
Kamanda anazidi kupotea. Tunazidi kuisha.
Mimi mwenyewe kamanda.
Nakuaminia Manizo.
Amini, mimi mwenyewe kamanda mkuu.
Wewe mpaka unafika kambini hapa.
Ndio.
Najua. Huyu jamaa lakini lazima tutamkamata huyu.
Sawa sawa mkuu.
Hatushindi.
Sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Hatushindi.
Mimi mwenyewe kamanda mkuu.
Mkuu, kuanzia leo naacha kazi mkuu.
Acha kunizingua wewe. Unapoingia katika himaya hii, haitaki kusurrender. No retreat, no surrender. Takupasua kichwa. Acha mapepe. Tulia. Cool down. Unapoingia katika himaya hii, hakuna mapepe. Tulia. Na panic nini bwana? Wewe vipi bwana? Na hakuna kutubabaisha. Huyu lazima tumkamate.
Manizo, nimekuita hapa.
Yes boss. Ndio bosi.
Nataka uwe mpelelezi wangu wa siri, kwa sababu wewe ndio uliyemuona yule jamaa uso kwa uso, na nataka unapofuatilia jambo hili uwe makini sana.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa bosi.
Unajua mimi ni nani?
Sikujui bosi, sikujui.
Unakijua ni nini?
Panga.
Panga eh? Nataka ukweli kutoka kwako. Na kama utanificha nitakuchinja.
Usiniue bosi. Ngoja nikwambie. Nakwambia yote.
Je, unamjua?
Namjua Poti namjua.
Je, unamjua?
Shoga yangu, nimekuja kualika shughuli udugu wangu. Shoga yetu yule shughuli yake udugu wangu, happy birthday yake. Vipi, upo tayari tuondoke?
Kwa sasa hivi shoga yangu, mambo ya shughuli sitaki hata kuyasikia. Maana nilichofanyiwa, nilienda kwenye shughuli nikapata bwana huyo.
Ehe.
Bwana akasema ana hela.
Tena?
Huyo bwana akaniambia twende magetoni, tukaenda magetoni kwake. Sasa kwenda magetoni kwake nikaingia naye, kuingia naye naona watu wanaingizana mama, mvulana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na yeye mwenyewe wa tano.
Tena?
Shoga, kitendo nilichofanyiwa.
Tulie hivyo hivyo. Wewe ni chura tu. Nakutumia ninavyotaka mimi.
Mungu wangu, shoga yangu pole. Kumbe bakwa. Ah, pole shoga yangu. Sasa wewe ni mzima kweli?
Sijajua kama nimeathirika au mzima.
Pole shoga yangu. Sasa umepima?
Namtaka mtu anisindikize hospitali.
Usijali, mimi nitakusindikiza shoga yangu, langu lako, langu lako. Kwa shoga yangu usijali.
Ila nakupa usia shoga yangu. Hata wewe hayo mambo ya shughuli ya siku moja itakukuta jambo.
Shoga yangu, yani sasa hiyo ndio ilikuwa kuka yangu. Yaani mimi nilikuwa naacha shughuli zangu mama, naenda kwenye vigoma. Sasa shoga yangu, hilo ni funzo kwangu ndugu wangu. Pole.
Hizo sura unazijua?
Kaka, mbona
Oh, sura imetoka Milembe babu, afaida kuchanjwa hata na viwembe babu. Una bwana? Wa amani. Mabibi mnyonye maziwa babu hii.
Piga hata busu. Sio wakati wako kunyonya maziwa.
Tembea kaka, tembea.
Sikiliza mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo ambalo ni zito ambalo tunataka tutumie wewe. Unaweza ukafanikisha hilo jambo, sawa? Katika kambi yetu hii kuna matatizo mengi yanatokea, kamanda wanakufa. Najaribu kuwatuma wakafanye kazi, lakini siku ya siku wanazidi kupungua, wanakufa. Kuna jamaa anawaua, wanamaliza makamanda.
Sawa bosi wangu, pesa ipo ya kutosha?
Hiyo usijali, ondoa shaka, pesa ipo kama yote, na jinsi unavyonifanyia kazi vizuri tutazidi kukuongezea kipato.
Mimi bosi wangu sijawahi